Kwa mechi zote hizi mbili tulitamani sana tushinde mechi zote ili tufuzifuzi timu mbili, lakini bahati mbaya kwa wananchi jana walifeli baada ya kutoa draw wakatolewa kwenye mashindano. Kiujumla mimi nafurahi timu za Tanzania kufanya vizuri kwa sababu angalau tunapandisha renki kwenye nchi yetu. Kiujumla ukiangalia mechi zote mbili hasa ukichukulia kwa wale walioanguka ni zile mechi za mwanzoni ambazo walifanya vibaya ndio zimewafanya ku drop na kutolewa kwenye makundi. Kwa sababu mechi hizi mfululizo walizopata pointi 8 wamefanya vizuri. Na kwa upande wa Simba tunaiombea iendelee kufanya vizuri kwa sababu ndio timu ambayo imebaki kucheza mechi za CAF kwa Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri tukaiombea iende mbali zaidi kwa sababu ya sisi kama wanamichezo wa Tanzania ni lazima tuombe Tanzania ili kila mwaka tupate timu nne za kucheza ligi za CAF.
Na unadhani labda Yanga ilikosea wapi?
Kama nilivyosema mwanzoni, Yanga walikosea mechi za mwanzoni kwa sababu mechi za mwanzoni zile ambazo walifungwa nyumbani na Al Hilal na kwenda kufungwa kule na Msaidia kule ni kwa sababu Yanga ili drop ki fitness. Kwa hiyo hicho ndicho kilichowafanya wakadrop. Kingekuwa kama sasa hivi nafikiri ingepata mechi moja, kwa sababu mechi kama hizi lazima mechi za nyumbani uhakikishe umeshinda. Hasa mechi za nyumbani tumeshinda mechi moja tu ambayo na TP Mazembe. Zingine ndio ile draw na ile moja ndio bahatisha na Hilal. Kwa hiyo kiujumla Yanga walifanya mistake kwenye mechi za mwanzoni za nyumbani, hasa ile mechi ya Al Hilal. Kwa sababu ungefanya hesabu ya kawaida mechi ya Al Hilal kama angekuwa wameshinda mechi hiyo, wangekuwa na pointi 10 mpaka sasa hivi.
Tunajifunza nini kwa msimu ujao sasa?
Sana sana waangalie hizi timu zinatakiwa ziwe zina, hasa kwa viongozi wa vilabu vyetu kwenye maandalizi ya mechi za au ligi za klabu bingwa au za shirikisho za CAF. Yaani lazima tujiandae vizuri kuanzia mwanzoni. Na kwa mechi kama hizi mara nyingi watu wanapata ushindi mechi za nyumbani. Ukijihakikishia mechi za nyumbani, kwa sababu kuna mechi tatu, ukipata pointi 9 angalau una asilimia 70 mpaka 80 ya kuwa umefuzu kuingia hatua nyingine.
Naanza na Yanga ambaye ametoka. Yanga ametoka, niweze kusema tu kwamba Yanga hawakuwa vizuri tangu mwanzo wa mashindano haya wakati yameanza. Na ndio maana walipoteza mechi mbili za mwanzo. Kwa hiyo baadaye huko wamekuja kufanya vizuri, lakini niseme tu kwa msimu unayekuja wakibahatika kucheza klabu bingwa, basi wajipange na hasa wasajili zaidi wachezaji wazuri wenye kiwango chenye kueleweka. Hawa ni Yanga. Simba kwanza nitoe hongera na ninawaombea kama mwanachama, mimi ni mwanachama wa Yanga, nawaombea Simba wavuke hatua hiyo waliofikia, ambaye kila siku tunawatania kwamba ungarobo ungarobo, lakini mimi nawaombea wavuke, wafike at least hata nusu finali. Kama huko mbele watafika finali basi isha, lakini na wao pia wasijisahau sana. Dirisha naamini limefungwa, sisemi sana kwa masuala ya dirisha, lakini nao wajipange waweze kufanya vizuri. Ninachofurahi ni kwamba Simba na Yanga zote zimefika, Yanga imeishia makundi na Simba imeishia makundi. Simba imeenda hatua ya robo, lakini Yanga na Simba bado nafasi yetu ya kuingiza timu nne bado iko pale pale. Sasa nizishauri na timu zingine ambaye kama zitafuatana na Yanga na Simba, naamini katika hizi mbili moja anaweza kuwa bingwa, mmoja wa nafasi ya pili. Basi hizi zitakaye kuwa chini yao, basi na wao wafanye usajili mzuri ili na wao waweze kuleta ushindani na sisi tubakie timu nne kama Misri na timu zingine na nchi zingine zimekuwa.
Lakini kwa upande wa Yanga wamekosea wapi?
Yanga nilitanguliza kusema kwamba mwanzoni walianza mashindano si vizuri sana. Niseme tu kwamba si vizuri sana kwa sababu ya hata kwenye ligi kabla ya mashindano kuanza, hata kwenye ligi walishapoteza mechi mbili. Kwa hiyo mashindano yalipoanza nayo bahati mbaya wakapoteza mechi mbili, hatimaye wakajipanga na ikapatikana pointi mbili. Jana patu papatu katolewa, sio mbaya.
Unadhani labda tatizo liko kwa kocha au kama baadhi ya mashabiki wa Yanga wanavyolalamika kwamba kocha labda alikosea labda kumwanzisha Musonda badala ya Pacome?
Kila mchezaji amesajiliwa na Yanga kucheza. Kwa hilo mimi sipo huko. Mimi ninachosema kila mchezaji amesajiliwa na Yanga kwa ajili ya kucheza. Kama alianzishwa Musonda, lakini ilikuwa ni kocha anatupa karata yake namna gani anaweza akapata matokeo. Lakini kila mchezaji pale Yanga amesajiliwa kwa ajili ya kucheza, sio mchezaji mmoja tu. Na kama kutakuwa na klabu inamtegemea fulani peke yake, basi hiyo bado inatakiwa sajili wachezaji wazuri ambao kila mmoja na ataweza kuisaidia klabu.
Tunaangalia na Simba mchezo aliocheza leo. Simba alikuwa yuko kwenye performance nzuri. Na tunamshukuru kocha naye pia kwa kuweka kikosi chake bora. Ndio hivyo. Yanga wajipange upya kwa sababu wameshapoteza, waanze mwanzoni, mahali walipokosea, walipoteleza, wataanza tena upya. Tunawatakia kila la heri.
Walikosea wapi Yanga?
Yanga waliingia na matokeo uwanjani.
Sasa wakiingia na matokeo uwanjani ndio kilichowakosti. Maanake walishacheza game baada kabla hata mechi haijachezwa. Akasema tayari biashara imeisha. Ndio kilichowaponza.
Lakini unadhani Simba hakuingia na matokeo mfukoni kama ilivyo kawaida kwamba kwa Mkapa hatoki mtu?
Simba hakuingia na matokeo uwanjani. Simba alienda kucheza mchezo kana kwamba apate matokeo akabe nafasi ya kwanza. Ndio kitu kikubwa ndio Simba alikuwa anakitaka.
Yaani kuhakikisha nchi ya Tanzania inafanya vizuri ni kutafuta makocha bora, kutafuta wachezaji bora kama ilivyo Simba, Azam na Yanga. Ndiyo mafanikio pekee kwenye football. Lakini ukiangazia vitu tofauti na hayo mambo ya kuwa unatafuta wachezaji ambayo wako chini ya kiwango, kwa kweli hatuwezi kufika sehemu tunayotaka. Nawaomba watu wa soka, nawaomba vilabu, naomba mabenchi ya ufundi na watu wanayesajili wachezaji wapate kuona wachezaji wanayejua kucheza mpira, sio unatuletea mchezaji mradi mchezaji. Na ndicho kitu kilichowakosti wenzetu jana, wameshindwa. Kocha akashindwa kufanya hesabu nzuri, kocha akashindwa kuwasoma wageni, maana wageni walikuwa wanataka suluhu au washinde, lakini matokeo yake kocha akashindwa kusoma ule mchezo. Matokeo yake kaenda kuiga mchezo wanayecheza wageni na kwenda kuwapelekea kuto kufanikiwa.
Na unadhani labda kwa nini Simba amefanikiwa?
Simba akafanikiwa kwa sababu kocha akajipanga na ana wachezaji bora kwa hivi sasa. Simba ni bora ingawa tunajitafuta. Inajitafuta sawa, lakini pia ni bora, ina wachezaji bora, imesajili wachezaji bora, pia ni vijana ambao wanaweza wakamudu dakika zote 90 wakiwa bado wana nguvu.
Na nchi zinazozunguka Tanzania wajifunze nini kwa Simba? Kwa sababu ukiangalia kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati imebaki timu moja tu ya Simba.
Kinachotakiwa kujifunza ni kusajili wachezaji bora kama nilivyosema. Natakiwa usajili wachezaji bora, waache ubaili wa kuokota okota wachezaji wanayeachwa. Mchezaji anaachwa na timu fulani, then wewe unaenda kumchukua, hata kuletea mafanikio kiukweli.
Wakenya wanaojitutumua sasa wafanye nini? Kwa mfano Gor Mahia, Leopard hawaonekani kwenye chati.
Hakuna cha kufanya zaidi ya kusajili wachezaji bora na makocha bora wa viwango vya juu. Ukipata kocha bora mwenye viwango vya FIFA, ukipata kocha bora anayemudu mashindano ya kimataifa, nadhani ligi ya ndani haiwezi ikamsumbua sana. Ni kusajili wachezaji bora na kupata makocha bora, ndio mafanikio tunayo sisi wa Tanzania.